Wa minan nari ila aljanna wa min alfaqri ila alghina wa min alisa'ati ila alihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahriquni bin nari ya ghayat almuna aina rajai fika wa aina mahabbati. Amma ba'd, faya ayuha nnas usikum wa nafsi bitaqwa Allah wattabi'u sunnata nabiyillah wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin wa man lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khairul mar'i libasu rabbih wala khaira fi man kana lillahi 'asiya. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa sunna zake ni sunna ya zawaj, ni sunnatul anbiya, ni sunna ya mitume wa fi'al al-atqiya, ni sunna ambayo hakuna mtume isipokuwa alipita mlango huo, mlango wa kuoa. Mpaka mtume asema an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, ndoa ni mwendo wangu mimi, na yule ambaye hana hamasa nao si katika mimi. Siku ya Kiyama usimtambue Mtume Muhammad kama wewe hujaoa na wala huna nia hiyo, labda uwe na matatizo. Na akasema sehemu nyingine, shirarukum uzabukum, mbaya wenu mshari wenu ni yule mtu ambaye hana mke. Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi alimzika mkewe dhuhur, lakini magharibi akaoa tena. Watu wasema huna hata huruma. Asema mwenzangu kesha kufa akiwa tayari ana nusu, ana dini kamili. Mimi nikifa sasa hivi nitaenda kumwambia nini Allah? Na dini nusu. Man tazawwaja faqad hafadha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatra al-akhar. Alokuwa ameoa tayari ashatimiza nusu ya dini, amche Allah palipobaki. Alooa na bachela, ambaye hajaoa ana dini nusu, ana dini yenye mapungufu. Leo nimevaa kanzu imependeza, lakini hii kanzu ingekuwa mkono mmoja sasa nusu, mwingine mrefu. Na hata nawe umevaa suruali nzuri, lakini mguu mmoja nusu, mguu mwingine mrefu. Angalia unaonekana vipi, tasawwur. Alikuwepo mmoja mzee wa fikra katika Kudama, akawa amekaa mbele na Waislamu, akamuuliza mmoja, hal muzawijanti ant, mutazawij, umeoa? Yule bwana akasema sijaoa. Akamwambia, kumbe wewe muuni. Yani tafasiri yake akimaanisha ambao hawajaoa ni wauni kwa maneno yake. Lakini jambo hili lina umuhimu sana Waislamu. Nabii Allah Yaqub alilia sana kwa kumpoteza Sayyidina Yusuf alayhi salam, mpaka akawa kipofu, yani machozi yalimwagika hata biyadhat ainahu min alhuzn wa huwa kadhim, mpaka huu weusi ukaondoka kwa sababu ya machozi, akapiga weupe huzni. Lakini ndani ya huzni yake alioa. Hatujui siku hiyo anaenda kuoa huku analia au anacheka, lakini ndani ya huzni alioa, kwa sababu kuoa kuolewa ndio maisha. Sayyidina Zubair siku hizo alikuwa akisema radhiyallahu ta'ala anhu, zawijuni zawijuni laqad asani habibi rasulillah alla alqa Allahu azaba. Sahaba, niozesheni, fanyeni mpango nioe, niwezesheni jamani, nisije nikaja kukutana Mwenyezi Mungu wajhan biwajhi bighairi tarjuman, nikiwa sijaoa, niozesheni. Kwa hiyo kuoa ni jambo la wajibu. Wa ma fi ruhbani fil Islam, hakuna ukasisi, hakuna upadri, hakuna utawa katika Uislamu. Yani mpango wa Uislamu ni kuoa kwenda mbele na kuzaa kwenda mbele, wala mpango wa kuzaa watoto wawili hatuna mpango wa Kiyahudi, bali Mtume asema oaneni na mzane kwa wingi, fa inni ubahi bikumul umamu yawmal qiyama, nikapate kujibahi na kujifakharisha kwa umma mkubwa siku ya Kiyama. Shekhe wa leo ukiwa umekosa kosa, basi watoto 40 at least, na huwezi kuwapata kwa mke mmoja, pate wawili, watatu, wanne hivyo. Na jambo la ndoa, research ya Kiislamu linasema watu hubarikiwa uchumi, maisha baada ya kuoa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, mkioa mtapata sakan, mtapata utulivu wa kimaisha. Fanya bahth, fanya tafiti. Watu wengi maisha yao kabla hawajaoa na baada ya kuoa ni yale yale, wallahi yamebadilika. Utamkuta mtu hakuwa na nyumba, alivyooa tu nyumba imekuja. Utamkuta mtu hakuwa na gari, alivyooa tu. Hata Mtume Muhammad alifanikiwa maisha baada ya kuoa, na Allah kayasema, wadhuha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala, hajakutupa Mola wako wala hajakuachia mkono. Akamhesabia mambo aliyompa, alam yajidka yatiman faawa, sisi tulikukuta wewe ukiwa yatima tukakukusanya pale nyumbani kwa Aba Talib, mahalla shahide wajadaka ailan faaghna, tukakukuta Muhammad huna kitu, umefukarika wewe, miskinun wahid faaghna, tukakutajirisha pale kwa Sayyida Khadija. Ndio maana ulama sira wakimtaja Khadija utasikia Khadijatan man Khadija wa ma adraka man Khadija. Ili umjue ni nani Khadija, msome. Na mtume kwa mdomo mpana bimili famihi alishawahi kusema ma abdalani Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu hajawahi kunipa mwanamke bora kama yule. Pale nilipata saada, nilipata furaha. Ndio maana mwaka 10 kuelekea mwaka 11 Hijiria, ule mwaka unaitwa Amal Huzni, unaitwa mwaka wa masikitiko katika kalenda za Kiislamu. Katika matukio yetu kuanzia mwaka wa kwanza Maka, basi kuna mwaka unaitwa Amal Huzni, mwaka wa masikitiko. Masikitiko gani? Kwa sababu Mtume Muhammad alifiliwa na mpenzi wake na kipenzi chake Sayyida Khadija. Na wewe hufanikiwi kwa sababu hutaki kuoa wala hutaki kuolewa.
Wanasema vitu vitatu ukiwa huna wewe ni maskini kuliko watu wote duniani. Hivi vitu vitatu usikose, ala rasihi. Kitu cha mwanzo kabisa wanasema hakikisha tumbo lako lisikusumbue. Ikula pizza, baga, biriani, hizi mbwembwe tu, lakini ujue muogo wangu napata wapi, mtoto wangu atakula wapi, asubuhi nitakula wapi, na jioni nitakula wapi. Ikiwa wewe kula kwako, maana kula kumeandikwa ni kwa kuona. Ukija kuswali hivi Ijumaa unaangalia nani hapa nitamchomoa 2000 nikapate mchana, anta miskinun wahid, wewe ni maskini sana. Ukitaka kumjua mtu maskini, anta tumbo lisikusumbue. So tumbo halina shukurani, utaadhirika. Tumbo lisikusumbue. Hakuna saumu ya kila siku. Sehemu ya pili, pakulala pasikusumbue. Kulala kwenye nyumba ina mukayafat, air condition, tena gorofani 6 kwa 6, kitanda sijui cha vipi, hizi ni mbwembwe tu. Lakini hata kama unalala chini, hata kama ni nje ya mji, lakini ni kwako. Usiwe unalala sebuleni, wa mwisho kulala, wa mwanzo kuamka kabla ya wageni hawajapita. Ukiona huna pa kulala, wewe ni maskini sana. Lakini sehemu muhimu, sumbue. Utupu usikusumbue, kiungo cha uzazi, na hata ndio kiungo cha kwanza kuumbwa. Sasa hicho kinaitwa nafsi. Ukiitwa Ali, hukuitwa Ali isipokuwa kwa sababu ya hicho. Ukiitwa Fatima, hukuitwa isipokuwa kwa sababu ya hiyo nafsi yako. Hii nafsi yako isikusumbue, so ina taabu, ina pawa. Mwanaume ana vichwa viwili na vyote vinapata moto kwa nyakati mbili tofauti. Kuna kichwa ipi kikipata moto, kichwa chingine hakifanyi kazi, na kichwa chingine kikianza kuchukua position yake, unaweza ukaharibikiwa sasa hivi. Anasema kichwa hicho kikisimama, huwa yankusu aqluhu, mwanaume hata awe nani, akili yake inapungua. Manake sperm zikiwa open hana nafuu mpaka atekeleze jambo. Yani mwanaume akihamaki hawezi kurudi nyuma, atakamata mnyama, atakamata hausigeli, atakamata shemeji yake mpaka apone mambo haya. Hichi kiungo hichi kitengenezee mazingira, kwa sababu usipokitengezea mazingira peponi huendi. Mtume kasema atakayehifadhi vinyama vyake vidogo viwili, alfamu walfaraj, Allah, mdomo na utupu, anadhaminun, mimi nitamdhamini pepo. Sasa hivi havizuiliwi kwamba kuanzia leo mimi sizini, mcha Mungu, nitakuwa nasali sana. Hakuna ucha Mungu wa hivyo. Kwanza uoe. Ukioa wewe si maskini, muda wowote ule una sehemu ya kukipeleka kiungo chako na heshima yako itahifadhika sana sana sana. Kwa hiyo ukiona kiungo hichi kinadai na huna sehemu ya halali ya kukipeleka, fa anta miskinun, basi we ni maskini. Na utaona ni mchezo, wallahi, pewa kila kitu cha dunia, dunia nzima na mulku wa Suleimani upewe wewe, maduka yote ya Kariakoo upewe, madaladala yote, magari yote, mpaka tukupe wewe, na utajiri wa Azam Bakhresa pewa wewe. Lakini kama hujamiliki budha, hujamiliki mke, basi utajiona bado huna chochote katika maisha. Lakini mpate mke tu, tena yule mke wa hasa, utajiona kila kitu unaweza, kila kitu unaweza kupata, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaahidi sakan, utulivu uko hapo. Shida iliyokuwepo hatuyajui mapenzi, na wakati hatuwezi kuyaepuka. Mapenzi mabwana ni mafiga matatu, na haya ni kwa mke na mume. Figa la mwanzo, kwanza umpate mwenza sahihi. Figa la pili, kwanza upate mahusiano sahihi. Lakini figa la tatu, upate time, upate faragha, Upate wakati wa kuingia katika mapenzi wakati sahihi. Mwenza wako wewe ni sahihi au ulidandia gari kwa mbele ndio unajuta hivi sasa? Si hauambiliki? Uliambiwa huyu siye, ukaona watu wanakufanyia majungu, mpaka mzazi wako umeshindwa kumsikiliza, umeshindwa mzazi mpaka Mtume, hasa wanawake. Manatakum man tardhauna dinahu wa khulqahu fazawijuhu. Mtume kesha kuhusia mwenye dini, mwenye tabia, ndoa kupewa mume. We hukutaka kujua dini yake, kwa hiyo hukumpata mwenza sahihi. Umempata ana mkono mrefu, alafu ana mkono mfupi, ana mkono wa kupiga na ana mkono wa ubakhili. Si mtu muasherati, anakufuja. Inawezekana katika haya mafiga matatu ukampata mwenza sahihi, lakini mahusiano yenu yasiwe sahihi. Ni mwenza sahihi, lakini mahusiano yenu mmeanza kwa kuziniana. Jamani, nisikilizeni, lakini mnisamehe kwa maneno haya. Kuna baadhi ya watu hawajaoana isipokuwa walisema, hebu kwanza tuhakikishe kama tutaoana, lazima uchumba uwe na distance. Walianza kuonjana, hao waliitia nuksi ndoa yao, haiwezi kubarikiwa ndoa hii. Allah amesema muanze kwa kuoana, nyie mmeanza kwa kuziniana. Hii ndoa haiwezi kuwa sahihi. Mmekutana nyote ni wajanja na mtakuwa mna tabu kuleana kweli kweli. Na hata baba una fahari gani? Mtoto mwenyewe uliokuwa naye si wa zinaa, hana mirathi. Kwa nini unafanya vitu kama hivi? Una haraka gani? Alafu una dini yako. Wale wasiokuwa na dini, nimeshawahi kukutana na mtu mmoja ananieleza yeye alishawahi kukutana na mwanamke, lakini yule mwanamke baadaye wakatosana, akaolewa na mtu mwingine. Ananiambia wakati anasikitika, mali mnimeumia sana juu ya mwanamke yule, nimefanya vitu vingi lakini kanitosa, kaenda kuelewa. Nikamwambia ha, nimediriki mpaka kuingia naye nyumba za starehe, nimelala naye, nimeamka naye, akanihitaji, lakini sikumgusa, nilijizuia. Nikamwambia kwa sababu nakupenda siwezi kufanya kitendo hicho mpaka siku na kuoa ili nikufaidi. Huyu tena ni Rastafari, hana hata dini, ameweza kujizuia kwa sababu huyu atamuoa japo amemkosa. Sasa wewe Muislamu, wewe na wewe Bibi Amina na mashungi yako, kwa nini mnaziniana mapema? Kwa nini nyinyi watoto mnakosa subira? Kuna madhara makubwa kufanya tendo la ndoa mapema kabla ya ndoa. Hii ndoa ina pancha kubwa sana hii. Unajua usiku wa mwanzo kaburini utamu wake umefananishwa na usiku wa mwanzo wa bibi harusi na bwana harusi, wale ambao hawajaanza kuonjana. Ni usiku mtamu mno. Kwa hiyo wewe umempata mwenza sahihi, umempata binti khamsu salawati, anasali, anajistiri, na wewe ni ustadha, una thanawi yako, unasoma khutba, lakini mahusiano yetu sio sahihi. Mmeanza kuziniana ziniana, mnakumbatiana kumbatiana, hamfai nyinyi. Mke unayemuoa usikae naye khalwa, la yakhluwan ahadukum bimraa, mmoja wenu asikae na mwanamke chemba kwa njia yoyote ile. Usikutane naye sehemu mbaya ya mwanamke. Inawezekana mahusiano sahihi, lakini mwenza sahihi, lakini pia ikawa wakati wenu wa kuingia katika mahusiano si sahihi. Hili ni changamoto. Ndoa nyingi za leo zinayumba kwa sababu watu wengi wameingia katika mahusiano bado hawajakomaa kihisia. Yaani ndoa zao ni za mwendo kasi, zina uchanga mwingi. Nikisema ndoa ina uchanga, simaanishi walooana ni watoto wadogo. Inawezekana wakawa ni wazee wa miaka 50 50, lakini hawajakomaa kihisia. Ndio maana hawaelewa. Na dunia ya leo mtashangaa. Dunia ya leo, zamani sisi tukimpata mtu miaka 40 30 tunasoma kutoka kwake ushauri wa ndoa. Leo wazee wanaingia kwenye counseling, wanashindwana wazee. Wameingia kiumri, wamekomaa, lakini kihisia hawajakomaa. Na utaona maajabu, kwa umri wangu huu nimeshuhudia wazee miaka 90 wanapeana talaka, Haya maisha ya wapi haya? Mmeona wapi? Siku hizo nilipokuwa mdogo nilishawahi kuishi Uchagani Moshi Rombo. Basi kuna wazee si Waislamu, wa Kristo, wamefikisha miaka karibia 100, wamekwenda kufanyiwa sherehe kwamba katika maisha yao mke na mume hata kukwaruzana hata kidogo haijawahi kutokea katika maisha yao. Njoo sisi Waislamu wa leo, ndoa zetu miezi mitatu minne talaka. Na hapa ukisachi Muislamu ambaye hajatoa talaka si mchezo. Wakuta mwingine ana talaka 4, aloacha 10, unajua hili ni kosa pia. Mtume hampendi mtu mwenye kuonjaonja sana. An-nisa'u allati dakhala alayhinna ar-rasul, Mtume alikuwa na wanawake 11. Kaachwa nani hapo? Mtume kakaa na wake zake wawili wamekufa kabla ya kifo chake, wabakia tasia, aliacha wake 9, alituachia mama zetu. Leo kijana mpaka kufika darasa la 7 mpaka form 1 form 2 eti bado yuko na mamake kwa baba. Hii ni changamoto kubwa. Kila mtoto ambaye yupo ndani ya familia ana mama wa kambo, ana baba wa kambo. Haya matatizo makubwa sana. Sasa nikwambieni mafiga matatu: mwenza sahihi, mahusiano sahihi, wakati sahihi. Hivi vitu vikikosekana ndani ya ndoa, hasa upande wa wanawake, unakuta kuna baadhi ya mabinti walikuwa very happy, walikuwa na saada, walikuwa masurura, walikuwa na furaha kabla ya kuolewa. Hivi sasa kawatizame, wamekuwa ni watu wa vilio visivyokwisha. Ameingia mikononi mwa jambazi, kaingia mahusiano si sahihi kabisa. Walikuwa wakipendeza, wakimemetuka, wanatononoka, wanaonana na watu. Hivi sasa ndo binti yako, ndo dada yako, kawa kama mzimu, kanyauka, kakauka, wanazeeka wakiwa vijana. Mnagombania nini? Unajua kuna baadhi ya wanawake leo, wallahi machozi hayawakatiki. Akisimama machozi yanamwagika, akikaa chini machozi yanamwagika, akitizama pembeni machozi yanamwagika, akiona halaiki ya watu machozi yanamtoka, akisikia nyimbo za misiba ndo kabisa unamkuta muda wote anadhukuru matatizo yake. Ndo maana minal mu'minina rijal, katika wanaume waumini wako wanaume, miongoni mwa wanaume ni yule mwanaume ambaye anayatafuta kwa hamu machozi ya mke wake, hata kama ni tone likidondoka, atafanya tafiti zote, kwa nini chozi mke wangu limemdondoka. Sio kama wewe unamkuta binti wa watu kitandani, kaangalia pembeni analia, na wewe unachukua position yako unalala unakoroma. Mwanaume hawi hivi. Wanaume wote, Mtume Muhammad ndo kichwa cha wanaume wote, na wanaume wote ndo vichwa vya wanawake wote. Muda muhimu. Wake zenu mnawapa muda, lakini sio muda muhimu. Mnawapa wakati wa makombo. Ndo umesharudi kazini, nyanga nyaona umechoka, huna lako jambo, ndo unarudi nyumbani. Na ukirudi si haijambo, bado kijiwe cha kahawa hivyo. Ukitoka kwenye kahawa saa 4 unaingia ndani, ukiingia ndani laptop iko wapi? Si laptop basi kwenye FB na simu yako. Baadaye unakoroma, unaona umempa mke wako wakati. Wakati wa mwanamke ni kitu thamani sana. Sababu mwanamke kibaiolojia itakiwa azungumze sana, kisaikolojia azungumze sana mwanamke, azungumze kwa sababu akiongea kwa wingi anatoa sumu, lakini wakati mwingine pia itakiwa asikilizwe sana mwanamke. Anataka mtu wa kuongea naye mwanamke. Akiwa hapati mtu wa kukaa naye na kuzungumza naye na kumpa time, akili yake ina change, inabadilika. Alama ya mwanzo, hedhi yake inavurugika mpangilio, kichwa kinamuuma, mgongo unamuuma. Pia wanawachuoni wanasema anaanza kuwa kisirani, anakuwa mkali, anaweza akamchukia mtu bila sababu. Unamuuliza jambo la kawaida, majibu yake subiri. Huyu mwanamke kakosa time na wewe. Mwanamke anataka time.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yakhdum li ahlihi, akitumika na familia yake na akitoa time. Mtume alikuwa anatoa zamu kwa wake zake mpaka ndani ya safari. Ya lal asaf, wewe una wake wengine wallahi hata zamu hawana. Siku ya Kiyama kuna balaa kubwa sana. Fattaqullaha fi nisa, muogopeni Mungu sana kuhusiana na hawa wanawake hawa. Hawana muda, hawana time na sisi. Lakini mwanamke minding yake ana fresh mind, pale ambapo utamshika mkono mke wako ukawa unatoka naye, hata wenzio wakamuuliza, we dada fulani, hivi huyo ni nani? Na yeye aseme huyu hapa ndo baba fulani, ndo mume wangu jamani. Ukamkumbatia, ukapita naye, umemshika mkono, mnapitiliza, mnatembea kwa pamoja. Akienda kliniki mke wako nenda naye. Wanasema madaktari hata kumtafuta mtoto mwenye afya basi ni hudhurio la baba kwenda na mkewe kliniki. Wababa wengi hawapeleki wake zao kliniki. Shika ile handbag yake, yeye ni mtu dhaifu, mpeleke mkeo, mshike. Mapenzi ndio Uislamu. Mapenzi ni jambo kubwa. Mapenzi hata Allah anayataka, mpaka akasema waman yartadid an dinihi, atakayetoka katika Uislamu Mwenyezi Mungu ataleta watu wengine, sio kutoa sadaka na kusali. Yuhibbunahu, eti wampende Mwenyezi Mungu na Mungu awapende, hilo tu. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Kwa hiyo jambo la mwanzo mapenzi, mapenzi ni kumpa wakati. La pili na la tatu tutalimaliza insha Allahu taala baada ya khutba, kwa sababu wakati umesonga sana. Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe furaha katika ndoa zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe masikilizano. Tunamwomba Mwenyezi Mungu zile talaka ambazo zitaka kutuka zisituke tena, kwa baraka ya sala ya Ijumaa na kwa sababu ya baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأسل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهل الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس، وعلى وعمارة العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.